Pull up in a beam, too much, too clean, young taller.
Kifo cha msanii aliyeshinda tuzo nyingi Costa Titch, kwa jina halisi Constantinos Tsobanoglou, kimeibua mshtuko mkubwa sio tu nchini Afrika Kusini, lakini pia wapenzi wa muziki wake duniani kote. Rapa huyo aliyefariki siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili ya leo baada ya kuanguka jukwaani wakati wa onyesho kwenye tamasha la muziki la Ultra SA lililofanyika katika ukumbi wa Expo Centre mjini Nasrec, Johannesburg. Alikuwa akitumbuiza kwenye chumba cha Smirnoff Storm ambacho kilikuwa jukwaa la wapenzi wa muziki wa amapiano na afro-tech. Alianguka mara mbili jukwaani kabla ya kutolewa nje ili kupokea matibabu zaidi. Familia yake ilithibitisha juu ya kifo chake mapema hii leo asubuhi katika taarifa ya vyombo vya habari iliyotolewa kwenye mitandao yake ya kijamii. Wamethibitisha kuwa alikuwa na umri wa miaka 28 wakati wa kuaga kwake dunia. Ni kwa uchungu mkubwa kwamba tunajikuta tukilazimika kukiri kifo chake kwa wakati huu. Tunashukuru kwa wahudumu wa dharura na wote waliokuwepo katika saa zake za mwisho duniani. Kama familia tunakabiliwa na wakati mgumu tunapojaribu kuelewa kile kilichotupata na kuomba tupewe wakati na nafasi ya kujikusanya, ilisema sehemu ya taarifa hiyo. Titch alianza safari yake ya burudani kama dansa mbadala wa wasanii wakubwa akiwemo Cassper Nyovest kabla ya kujitosa kwenye muziki huo kikamilifu. Rafiki yake wa karibu Junior De Roca alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuingia kwenye mitandao ya kijamii kumwenzi. Ni katika hadithi aliyoiandika katika ukurasa wake wa Instagram iliyomalizika kwa neno RIP bro. Haya yanajiri ikiwa ndiyo kwanza safari ya mafanikio ya msanii huyu ndiyo ilikuwa inaanza kuchanua, licha ya kupata gigs za utumbuizaji kwa mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania na kujipatia fedha nyingi. Mapema mwaka huu alipokea deal la kusainiwa kwenye deals kubwa kutoka kwa mwanamuziki wa Senegal na Marekani Akon, ambaye alimsifu na kutabiri kwamba angekuwa game changer, yani mbadilisha mchezo. Akon alikwenda zaidi, si tu kumsifu kwenye video, pia aliungana na msanii huyo kutoka nchini Afrika Kusini kwa kumfanyia surprise wakati wa onyesho la Titch kwenye Cotton Fest. Rest in peace, Costa Titch.